Ramba tada ndio salamu ya vijana, ukipenda sala na tala na kusabai na karibu. Nilitumia takriban masaa 3 hivi angani kabla kutia mbarika zangu Cherang'anyi, tayari kudadisi dadisi maneno. Hivi je, ni kweli vijana wanapotelea katika miadarati? Na je, ni nini chanzo cha wao kupotelea kwa miadarati? Na swali ni je, viongozi wa kaunti wanajua maneno haya? Basi andamana mimi mwanahabari wako mpekuzi Voke Sauti ya Ninga hadi tamati, nikiweka kila kitu uparuanja. Baada ya takriban kilomita 50 hivi, hatimaye natia mbarika zangu kaunti ya Trans Nzoia, eneo bunge la Cherang'anyi, Suwerwa Ward. Hapa ninadokezewa kijana mmoja mvuta bangi hatari kwa jina la Shujaa. Ili kuweka kila kitu paruanja, nimepita hivi vichorochoro ili kumsaka. Hatimaye mtazamaji, nimekutana na Shujaa ambaye anajulikana Cherang'anyi nzima kwa tabia yake ya uvutaji bangi. Swali ni je, kijana huyu ni nini kinampelekea avute bangi? Na je, serikali inajua kwamba vijana wanatumia dawa za kulevya? Na je, msukumo wao uliowapelekea kufanya hivi ni upi? Ebu tudadisi maneno. Ni aje Shujaa, ni aje Shujaa?
Freshi man.
Ni aje man, wewe ndo hujanitambulisha, unaitwa nani man?
Yo man, yo man, Chato Rooster man.
Wolan Shata man.
Ya man, mimi ni Wolan Shata man, naona mnapiga piga maboza hapa.
Wanakusikia man.
Ya man.
Wewe ndiye Wolan Shata man.
Mimi ndio Wolan Shata man.
Ya man.
Hebu piga boza man.
Nipige tena boza.
Unataka kutupeleka live man.
Una kama street lazima kupiga.
Nataka kuwapeleka live bila chenga.
Live bila chenga man.
Mtazamaji, tuko hapa live bila chenga, kila kitu hapa nakuletea live bila chenga, siogopi.
We vipi man? Piga boza man.
Mtazamaji, ili kukuletea habari kwa kina zaidi, itabidi pia nami nipige pafu.
Freshi man.
Ya man.
Man, sikusikii chakula siku 3 man.
Acha zako. Ovya nyani.
Mi sikujui man. Tunapelekwa live bila chenga man.
Ai, we, nimekuwa kipofu bwana. Nimekuwa kipofu bwana.
Nyumba na msa.
Fungua macho man.
Eh?
Fungua macho, acha ujinga man.
Acha ujinga bana, fungua macho. Pumbavu zako.
Unaharibu mzigo wetu man.
Eh?
Hebu fungua macho man.
Eh?
Ulikuwa unasoma habari man.
Ulikuwa unasoma habari man.
Wewe tuweke live bila chenga, acha ufala man.
Nilikuwa natangaza habari.
Ulikuwa unatangaza habari zako man.
Ulikuwa habari man.
Tuko live bila chenga.
Ya.
Live bila chenga man.
Mtazamaji, siku zote ukiona NACADA inapigana na dawa za kulevya, ni kweli kitu hii ni hatari zaidi, kwani kwa mimi kupiga tu pafu moja nimeona Mordekai akiwa kushoto, kulia nikaona Musa na fimbo yake. Bila kuogopa, nilipopiga kona moja hivi live bila chenga, nikaona Lucifer akiwa anaongea na Ibilisi, shetani akiwa kando. Awola na Shata. Nipeko pafu ingine bwana. Hii ni jaba.
Huyo ni jaba man.
Kata live bwana, kata live bwana.
Zako.
Zimeshika. Nikihitimisha makala ya mpendwa mtazamaji, ningependa kukuomba kwa heshima na taadhima kupiga subscribe, like, share. Usisahau kuacha comment yako hapo Wolan. Alafu mambo itakuwa Wolan, Wolan, Wolan Shata. Hakikisha mazee umepiga subscribe, comment, share, like msee. Alafu until next time, ukipiga subscribe, msee utakuwa umenijenga zaidi. Hata hivyo usikose sehemu ya pili ya makala ya. Na mimi mwanahabari wako Voke Sauti ya Ninga, nikiripoti ya Yaninga Media. Langu jina ni Voke Sauti ya Ninga. Wolan Shata, mbele pamoja.